Haya, sikuombei, sikuombei. Umependeza, hata sitaki kuombea. Sikuombei. Njoo usalimie. Usalimie tu. Usalimie. God bless you. Ameendeleaje mtoto tangu simama tu?
Anaendelea vizuri. Come.
Ah, nenda kwa mama pale, acha mimi nikae mbali. Siombei watu hata hautaanguka. Ona nimekaa mbali. Msimbebe, asilie. Tusimalizie mudi ya kula chapati yake. Haya. Wow. Enda kwa auntie hapo. Wow. Simwombei mama, anatushuhudia. Hata kusikia kabisa hizo kelele. Ameendeleaje kutoka juzi?
Anaendelea vizuri, namshukuru Mungu kabisa.
Kabisa. Hata nini usumbuki tena kulala.
Hasumbuki. Hapana, hata afya pia inarudi kwa sababu ilikuwa imedhoofika. Yeah.
Ah, ndio maana ukampeleka kinyozi. Wow.
Nimemsonga mwenyewe.
Ni saluni. Kwa si kinyozi. Sasa ni hivyo basi, kila sasa hivyo amejisikia amerekebisha pasa. Unaona, ameshinda pasa, hajui kinyozi na saluni. Sawa? Oh, it's okay. Amebarikiwa. So amekuwa vizuri kabisa.
Nashukuru Mungu, hata mzee wangu anaendelea vizuri.
Kweli tulimwombea tukasema umpigie simu.
Yeah.
Alikuwa kwa na shida gani? Nilikuwa nakwambia mgongo na macho.
Na macho. Yes.
Ulipompigia simu?
Siku hiyo nilivyotoka hapa, kwa sababu si huwa tunaongea na video calls, lakini kwake ilikuwa ni ngumu.
Kwa sababu hawezi kuona.
Ile mwangaza alikuwa hawezi kuona ule mwangaza, macho inauma. But tokea siku hiyo mpaka leo anaangalia mwangaza vizuri na hapati shida yoyote. Yaani kumshukuru Mungu.
Wow.
Yeah.
Yaani on Thursday, wale tulikuwa kwa Thursday, nilisikia vile Roho Mtakatifu alikuwa anasema kuhusu mume wake.
Yes.
Ako na macho mabovu yana shida, alafu na mgongo.
Yes. Na mgongo na mgongo.
Na akasema mume wake kweli yuko hivyo na yuko wapi? Katari ama Katari.
Yes. Yeah.
Na akasema tutamwombea umpigie simu maana Mungu atamponya akiwa Katari.
Yeah. Yes.
Na sasa sahii anaona
Sasa anaona vizuri, hana hata ilikuwa ikifika mchana kuangalia jua sana hawezi eh.
kwa video call. Hawezi. Na sahii anaangalia jua.
Kabisa, yani yuko sawa kabisa.
Na tena kiuno
Haumwi tena, yani hana shida yoyote sasa hivi. From now, yani tokea siku hiyo ya Alhamisi mpaka leo nilivyosimama hapa, hajawahi lalamika chochote.
mpaka leo umesimama hapa mpaka Yesu atakaporudi. Sisi tumpe Yesu makofi.
Amen.
Wow. Sio ni baraka jamani, mtu anaponwa akiwa Katari kutoka hapa na wewe tuko hapa hapa, si kang'ang'anie huo uponyaji wako. Siuamini Mungu leo utatoka. Hata si lazima nikuwekelee mkono. Huyo wa Katari sikumwekelea mkono jamani. Si tulitamka hapa. Na mke wake hakujua tunamwombea, mke wake aliamini. Na mtoto alikuwa ameota, aliota mtoto wake amemezwa.
Amemezwa na joka.
Aliota hivyo. Na tukasema sasa tunamwombea huyo mtoto atapikwe sahihi. Na tukamwombea na yeye ndo ataona vile aliota akimezwa, ataota akitapikwa. Tukamwombea pale. Baada ya kuamka uliona nini?
Niliona tu kitu kimekuja kimepanua mdomo kinatapika, but sikujua kinatapika nini.
Kikatapika. Hukujua kinatapika nini.
Yes.
Na after that.
After that afya ya mtoto imerudi, kwa sababu nilivyoota amemezwa, tulikaa kama miezi miwili iliyopita, afya yake ilianza kudhoofika. Anakula yani haumwi, anakula vizuri, lakini anadhoofika.
Anakonda.
Kuna mama mmoja alikuja akamshika juu tangu ni mzae nilikuwa siwezi mbeba dakika 2 nachoka.
Kwa sababu gani? Alikuwa mzito.
Yani ana afya.
Oh, kwa hivyo alipokuwa amezaliwa alikuwa ni mzito kiwango dakika 2 unashindwa kumbeba.
Yes. Yeah. Yeah.
Dakika 2.
Dakika 2 inabidi nampeana ama namlalisha juu.
Akiwa mtoto.
Yes. Juu nimechoka.
Kwani alikuwa na kilo ngapi? Ama ni wewe mwenyewe ndio ulikuwa hauna nguvu?
Sijui, nilimzaa na 3.8.
Sio haya wamama mtuambie 3.8 ni vipi hapa? Si hatujui.
Ilikuwa bado kilo 2 afike kilo 4.
Mtoto anastahili kufika akizaliwa
Normal ni kuanzia 2.5.
2.5. Kwa hivyo 3.8 ni oversize. Eh?
Sawa, iko normal. Bwana Kenya.
Ni mkubwa.
Lakini ako normal. Ni mzito lakini ni normal. Sasa ni mzito tena ni normal. Hiyo kizungu inaendelea. Sawa. Akawa anashindwa. Hebu tupatie kwa historia, maana nasikia watu wamefungua mashikio kabisa. Tuendelee kutoka hapo.
Sasa amekuwa hivyo mpaka hiyo time sasa alivyomezwa na hiyo nyoka kwa usingizi.
Umesema nani alikuja? Kuna mwanamke akaja kama
Tuko na yeye hapo, yani ni mpangaji.
Akawa na
Sasa amemzoea, akaja akamshika. Hivi juzi tu after amemezwa. Kaniuliza mbona mtoto amedhoofika? Shida ni gani? Nikamwambia mimi sijui. Yani, but sikumpa ile story, sikumwelezea venye kulia.
Kwamba amemezwa na nyoka. Na before wewe hukuniambia hiyo ndoto, si nilikwambia kuna ndoto uliota? Ama si wewe niko msema hivi? Wewe ndio uliniambia? Yeye ndo alisema.
Ni mimi.
Oh, yule ni mwingine. Yule wa ndoto mwingine nilimwambia kuna ndoto. Yule mama wa chuze, kwa ni chuze huyo. Si wa leo. Ah, okay, sawa. Nimekumbuka.
Ya, alivyoniuliza hivyo nikamwambia mimi sijui, pengine ni venye anakohoa, but atakuwa sawa. Kadri muda unaenda yeye anazidi kudhoofika tu, but sikuenda kumpima kilo, niliacha tu. Ndio juzi tulivyokuja hapo akaniombea pasta, tukarudi nyumbani. Ai, namshukuru Mungu, afya yake imerudi sawa, namuona tu anaendelea vizuri sasa, si kama before.
Hata haoti.
Hapana.
Haumii kifua tena.
Hapana, yuko sawa.
Unaona mama vile tunafurahia vile umekuwa mzuri. Hata kusongwa amesongwa, amekaa smart. Hata amematch vizuri. Wow. Ama nyinyi hamumuoni? Eh? Ni vile tu amekataa kwa hapa. Anaangalia, simwombei mama leo. Anaogopa mama atawekelewa mkono ataanguka pale. Simwombei mama. Msalimie. God bless you. Salimie. Sawa. Amebarikiwa. So Mungu akubariki sana.
Amen.
Na tunazidi kumwombea ulinzi pamoja na mume wako mahali alipo.
Amen.
Apewe ulinzi na Bwana akiwa Qatar.
Amen. Amen.
Situmpe Yesu makofi. God bless you.